Bwana Yesu atusaidie. Ila yuko mwanaume wa wanaume, yeye anayebeba masikitiko, yeye anayebeba huzuni. Haleluya! Amezaliwa leo. Wapinge wasipinge, Yesu ni Mwokozi.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Joseph Kipende. Unaangalia CGM4 Online TV. Usiache ku like, share na comment. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Au kutokea kwa neema na rehema za Mungu kwa mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie. Tukasema neema ni zawadi, neema ni zawadi. Wako vijana wenzetu wengi wanatamani mno kuacha dhambi, wanatamani kuacha dunia, hawawezi. Lakini wewe na mimi leo Bwana ametupa kusurvive. Si unaweza ukampigia Yesu makofi? Kuna mabinti, siku moja niko Sinza, nilikuwa nahubiri mkutano maeneo fulani, nikafikia kwa mbunge mmoja aliyekuwa enzi hizo wa Afrika Mashariki. Wakati ananitembeza niliona mabinti wazuri, wamama wazuri, lakini shetani amewakamata. Tunafika eneo fulani wanatupokea kama wanaona bidhaa ya nyanya. Mwingine anasema saa 6, mwingine hivi. Unaweza ukafikiri huyu alivyo mzuri hivi amekosa mwanaume wa kumuoa. Unashangaa ambao pengine tumeumba kwa namna fulani, Mungu ametupa neema ya kuwa na wanaume. Si unaweza ukamtukuza Mungu kabisa kwamba nini ambacho wao tumewazidi sisi, ni neema ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu. Kwa hiyo watu, ukiokoka usifanye mchezo juu ya neema ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Tumejifunza ili neema hiyo ulio nayo isiharibike au isiondoke. Warumi sura ya 6, ukishaokoka usitende dhambi. Usitende dhambi, shina la uchungu lisije likachipuka tena. Mungu akubariki binti yangu, mdogo wangu. Leo nitaomba na watu ambao wanahitaji wapate namna fulani. Kuna vijana kama mimi nilikwambia, nilipata shida, hakuna wa kunitolea mahari. Kwa hiyo najua mapito ya ujana na sikuoa kwa goli la mkono. Najua. Yaani mtu akiitwa kijana ana Mungu. Najua changamoto zao. Wengine wanataka kuoa hawana mahali, shetani amewabroko kule. Tunataka leo tukiwashe ili milango ifunguke kwa jina la Yesu Kristo, waoe kwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini nataka uandike vitu hivi, uandike vitu hivi vya muhimu kabla sijaenda kwenye jambo jingine. Kama unataka kuwa mtumishi mzuri, kama unataka kuwa mtumishi mzuri, huwezi ukawa mtumishi mzuri kama hujawa mshirika mzuri. Narudia, kama unataka uwe mtumishi mkubwa mbeleni, huwezi ukawa mtumishi mkubwa kama hujawa mshirika mzuri. Kama unataka ufanye kazi kwa ubora kwenye makampuni au kwenye serikalini, huwezi ukawa mtumishi bora kama darasani hauko bora. Unanielewa? Na kama unataka kuwa baba bora, huwezi ukawa baba bora ikiwa ujana wako sio bora. Wengi wanaolewa ili wanusuru maisha yao changamoto za ujana. Wengi wanaoa ili wanusuru changamoto za ujana. Nikwambie, kama changamoto za ujana umeshindwa kujiheshimu ukiwa kijana, usitegemee utajiheshimu ukiwa baba. Roho zile zile ambazo umezichukua kwenye ujana utaingia nazo kwenye ndoa yako, vinginevyo muujiza utokee. Sasa muujiza usipotokea, mwambie mwenzako jiheshimu ingali bado hujaingia kwenye nafasi nyingine. Mwambie tu kabla hujaingia kwenye nafasi nyingine. Hii itakusaidia sana. Sisi tumeokoka miaka 25 iliyopita. Tumeokoka katikati tukiwa sio kwamba watoto, ni vijana kabisa.
Tunaelewa dunia. Mtu hawezi kuniambia chochote cha duniani kwamba eti Elisha umeokoka, umeacha raha, umeacha nini. Vyote ni mataputapu tu. Raha nzuri na maisha ya kuenjoy yako mikononi mwa Mungu aliye hai. Tandanganya nini sasa? Nini cha kunidanganya? Kwa hiyo maisha mazuri ni kuwa mikononi mwa Mungu. Na unaweza ukawa na elimu, huna Mungu. Shetani anaweza akakupeleka kabisa, ukawa unachukuliwa na kijana ameendesha boda, eti boda boda, mkokoteni. Huna kabisa. Si tumepita huko. Anakuwa msomi, ana cheo, li shetani namtumia vibaya. Ila binti aliyeokoka hata kama na darasa la kwanza ni wa thamani duniani na mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hapa leo tuna Christmas tunasherehekea. Nahubiri injili hapa. Unajua kuna kondoo aina mbili. Kuna kondoo ilipotelea ndani ya nyumba, Mungu akaitumia msako ule ule kama kondoo iliyopotelea nje. Kwa hiyo wengine wanapotelea humu humu, ila humu hampo. Wote mko vizuri. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nahubiri injili, hata kama umekuja huko vibaya, futa kabisa hayo ma message, mwambie leo nasherehekea Christmas hii nikiwa mpya katika mikono ya Mungu aliye hai. Shetani muda wa kunichezea imetosha. Sasa ni zamu ya Yesu Kristo aliye hai. Dhambi ni aibu, toba ni heshima. Tusipopiga makofi mimi nitashangaa sana. Dhambi ni aibu kwa taifa, kwa familia, mpaka kwa mtu binafsi. Hata kama uifanyie gorofani huko, mnakula na machips. Nilisema jana chips ni viazi tu, sichanganywe na chips. Yaani Wasukuma tunaita magafu. Yamepitishwa tu kwenye mafuta yakabadilishwa jina, yasikuchanganye. Baki njia kuu. Yesu ni lango la raha. Kama ni binti, jitunze, wewe ni wa thamani. Kama ni kijana, jitunze, wewe ni wa thamani, na Bwana atakuonyesha mambo makuu. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba tujifunze habari ya kuzaliwa kwa Kristo. Mathayo sura ya 18. Leo nakuwa na mistari mingi kidogo, alafu nitatafsiri. Namwambia mchungaji asubuhi, askofu, kwenye mitandao kuna mafundisho mengi sana ambayo yanaikrashi Christmas, na naweza ukashangaa watu hawahudhurii, maana wanasema sikukuu hii ni sikukuu ya wapagani. Si hata wewe umeyaona hayo? Yani wanaiona kama vile, yani ni mimi kwa mimi naona ni shambulizi juu ya shina la imani ya kanisa. Na bahati mbaya mpaka manabii, yani anajiita nabii, sijui anaona kujiita mchungaji hatapata soko. Akitaka kwamba wewe uwe maarufu, mimi ni mtume na nabii. Nabii wa namna gani? Umetumwa na Mungu kweli? Bwana, tukiangalia mtume wako ni wa mjini tu. Hawa mitume wakubwa wakubwa hawaendagi kijijini kuhubiri. Hivi mlishawaona wameenda Mwanyaguli kule? Yaani anasema jamani, nakuja huko kuleta habari njema. Wao Mungu wao ni wa mjini kwa wenye nazo. Na wakifika wanauza maji na nini. Mungu tunayemhubiri, mtume wa kweli, ana sura ya Kristo ya kuwafikia watu wote. Awe nazo, asiye nacho, mgonjwa, asiye mgonjwa. Hii ndiyo kazi ya mtume, kuwafanya watu wamjue yeye aliyewaumba. Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 18, nitasoma hapo. Anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwa uwezo wa Adamu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliadhimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake sio kwa nguvu ya masanja au ya pita unavyofikiri. Anasema maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Naye alizaa, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii kusema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana walivyomwagiza, akamchukua mkewe asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe Yesu Kristo. Biblia inaposema kwamba asimjue kamwe, akiwa na maana hakumfanya kuwa mke wake kwa udhibitisho mpaka alipomzaa Yesu. Andika kazi zilizomfanya Yesu azaliwe. Namba 1, kuchukua dhambi za watu. Namba 2, Mungu kukaa ndani ya watu. Alikuja Yesu ili Mungu afanye makao juu au ndani ya mwanadamu. Namba 3, ilikuwa ni kutimizwa kwa unabii wa Mungu aliyoutoa katika bustani ya Edeni. Yaani kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa Mungu anatimiza unabii aliyoagana na Adam kwenye bustani ya Edeni, na alimwambia hii ahadi joka. Malaika kutoka mbinguni. Malaika maana yake ni mjumbe wa Mungu. Hata mimi hapa ni mjumbe wa nani? Lugha ya Kiebrania inazungumza malaika maana yake ni mjumbe. Sasa akatumwa aende kwa Mariamu akiwa na miezi 6 mimba yake. Sasa alipofika kwa Mariamu, anamueleza kwamba kuna jambo litatokea kwako. Mariamu ana sita sita, anasema itakuwaje mimi toka ubinti sielewi mwanaume, jambo hili litawezekanaje? Mungu anamwambia Mariamu, kazi ulio nayo ni kuniamini mimi. Kazi ya kuyasawazisha mambo yasiyowezekana ni ya kwangu. Bwana Yesu atusaidie. Kazi yako, mimi ndio nilimtengeneza mwanamke, mimi ndio nilitengeneza uzazi, mimi ndio nilitengeneza matirio alionayo, na mimi ndio nilitengeneza matirio ya mwanaume. Na kwa sababu nataka niwakomboe wanadamu kupitia mbegu takatifu, sitapitia kwa mwanadamu, nitakuja kwa wanadamu kupitia uwezo wa Roho wa Mungu. Maana kama nitakuja kwa Adam, Adam tayari alinikosea Edeni. Kama atakuja kwa njia ya wanyama, wanyama walikuwa na chembe chembe za dhambi. Akasema, Mariamu, umejitunza vizuri, nataka niwaijie marafiki zangu kwa njia ya Roho wa Mungu aliye hai. Huwezi ukamkomboa mwenye dhambi, wewe una dhambi. Lazima alihitajika mkamilifu, mwana kondoo asiye na ila. Haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi, utanielewa tu. Wakati anashangaa hivyo sasa, Mungu akamwambia, jamaa yako, ndugu yako. Mhubiri mmoja akasema, unajua majaribu mengine, Mariamu aliona umaskini umembamiza, ubinti wa bila hela umembamiza, majaribu kibao. Akaona ili apate faraja aende kukaa karibu na mamama yaliyoona mengi, makina Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe. Yanamsaidia, yanamwambia jipe moyo binti, ukitaka usurvive usiwe na marafiki wengi vijana, tembea na wazee hawa, watakuambia Bwana Yesu asifiwe, watakwambia pita hapa. Na ndoa yako ukitaka ikae vizuri, tembea na wanaokuzidi. Ukitembea na waeji yako watakwambia hivi. Ndio maana Yesu akasema hivi, jipeni moyo wenyewe. Usisubiri kupewa moyo na mwingine, utapewa na limoyo bovu. Wewe ulishawahi kuona mwanamke anasema, leo mume wangu kabisa amenipiga, amenipiga kofi. Halafu anako kasimulia, anamwambia Tena una moyo, ningekuwa mimi tungekuwa tumemaliza kesi. Sasa si ni bora usingemwambia? Unajipa moyo mwenyewe, unayarekebisha mwenyewe, na Yesu Kristo aliyekupa ndoa anaingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu alipoambiwa hivyo akasema, sasa kama ni hivyo na iwe hivyo kama malaika alivyosemaje, ulivyotamka. Ghafla akaanza kujisikia mambo yanabadilika. Ndivyo Mungu ambavyo huwa anafanya kwa watu walio chini. Biblia inasema anapofanya Mungu huwa anatupa wimbo mpya, wimbo usiotungwa makorasi. Unashangaa moyoni mwako, uko katikati ya ziki na majaribu, Roho wa Bwana analeta wimbo, anakutia moyo, anakwambia endelea mbele. Wengine wamekuchukia, mimi nakupenda. Wengine wamekuacha, mimi niko pamoja na wewe. Wengine wanatembea na wenye nguvu, Yesu huwa anatembea, anatafuta wadhaifu ili awatie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hayo mabebi yanabadilika tu inakuwa mabegi. Wanaume, unafikiri mwanamke mwenzenu ambaye alitoka damu miaka 12, huyu mwanaume hakuandikwa tu? Yaani mwanaume kuvumilia ni kazi mpaka Yesu tu awemo. Mwezi wa kwanza damu. Yaani mwanamke anaweza akaishi na mwanamume ambaye ameugua hata miaka 10 na asimfanyie chochote, ila mwanaume labda awe na Yesu. Anasema dada hapa hawezi. Na wewe ni mdogo mdogo, mdisha yaona eh? Hawezi. Bwana Yesu atusaidie. Ila yuko mwanaume wa wanaume, yeye anayebeba masikitiko, yeye anayebeba huzuni. Haleluya! Amezaliwa leo. Wapinge wasipinge, Yesu ni Mwokozi. Ni wataalamu wa mambo ya nyota, wakaona anga limebadilika, maana aliyezaliwa sio wa kawaida, ni wa tofauti na wafalme. Walipoona wakasema hii ni nyota ya ajabu, waifate. Kwa lugha nyingine, nyota anawakilisha malaika. Nyota wa asubuhi, huyu alikuwa ni Lucifer. Bwana Yesu atusaidie. Walipofika kwa Herode, njia ikawapotea kwenda Bethlehem. Ilipowapotea wakaenda kwa jamaa katili. Ni Herode likajifanya liko karibu na wao, likasema jamani ye. Kwanza walipoenda kwa Herode, nyota ikawapotea. Unaelewa? Ukimkosea Mungu naona anga linabadilika kwako. Leo tuko wahubiri wengi hatuna maelekezo, ndio maana tunauza maji. Nyota imeondoka ya Mungu. Ukimkosea Mungu utatafuta malikende, utatafuta mbwembwe za miujiza. Ukiwa katika kweli, Bwana Yesu asifiwe. Atende leo, asitende leo, yeye bado ni Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Ajibu leo, asijibu leo. Wakamwambia mfalme, wale kina Meshaki, Shadraka na Abednego, wakamwambia uelewe, hatutasalimu amri juu ya Mungu mwingine, tunamwabudu Mungu aliye hai, anaweza akatuokoa na tanuru ya moto ya kwako, na kama atailisha, hatuko tayari kusalimu amri. Na uzuri wa Mungu ni huu, ukimtegemea yeye hawaaibishagi. Haleluya. Walipofika pale, nikawaambia nendeni mkamwangalie, halafu mtaniletea habari. Mungu aliona ndani ana hila. Wakati wanatoka pale, Roho wa Bwana akaja kwao, akawaambia kwa ndoto. Wakati mwingine ndoto unayoona, unapanda kwenye milima, mafisi yanakufatafata. Usiamke kwenye ndoto ukanyamaza. Elewa ni taarifa ya Mungu unajulishwa katika ulimwengu wa roho. Una mapambano, chukua silaha za Bwana, tupa mabomu katikati yao. Bwana Yesu atusaidie. Tukiwa na Mungu aliye hai, hakuna jambo linatokea usijue. Walipoondoka pale, Biblia inasema hivi, kwa ndoto malaika akasema, huyu anataka kumuua, msirudi njia yake. Wamebeba zawadi. Biblia inasema hivi, walibeba mane mane, Wanapeleka kwa Mwokozi. Bwana Yesu atusaidie. Wakafika wakasujudu. Hakuna mtu aliyesujudiwa kama sio Mungu. Hata malaika waligoma, wakasujudu, wakaweka mambo. Wanatoka pale hawakurudi. Walipokuwa hawajarudi kwa Herode, kapita miaka miwili. Elewa, miaka ile miwili ilipopita, Herode haoni matokeo ya hawa, akaamua waue watoto wote wa miaka mingapi, akizania na Yesu atauawa kwenye maangamivu yale, ili wafiche ushahidi, ufalme wake uendelee. Ngoja nikwambie, mahali Yesu akiingia, lazima ufalme wa shetani uharibiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Ufalme wa mapepo, ufalme wa mashetani, kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Mahali Yesu alipo, wakachinja. Tayari Mungu amefanya mpango ili litimie lile andiko, uzao wa mwanamke lazima ukuponde kichwa. Bwana Yesu atusaidie. Wakati wanaendelea kwenda kuangamiza, Mungu tena akasema, we Yusufu, anakuja yule mbaya, mchukue mwanao, kimbilia Misri. Akaua wote wasio na kusudi la Mungu. Kamanda yuko kule anangoja wakati wa kumkabili shetani. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Yaani leo utaelewa tu baadaye, uko changamka tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Utaenjoy tu, maana sisemi habari ya ugali wala viazi. Namsema yeye aliyesababisha uwepo, namsema yeye anayekufanya utembee, namsema yeye aliyeshinda kifo na mauti, namsema yeye aliyewashinda wapinzani, namsema yeye aliye njia na kweli na uzima. Na mhubiri Yesu maeneo mengi anainamiwa watu. Sasa wameenda kule wakakaa Misri. Aliposhinda ile vita akasema kuanzia sasa hawa tunaowaona wamechanganyikiwa, hawa tunaowaona hawana Mungu wa kweli, hawa tunaoona msalaba ni kama laana. Nimekutana na msalaba katika ulimwengu wa roho, nao ni wa kuokoa, nao ni wa kutetea kwa jina la Yesu. Siku ya leo wanafanya maajabu kwenye tumbo lako. Siku ya leo katika msalaba wa Mungu aliye hai, watu wamuone Yesu aliye juu. Wakatafuta taarifa za Yesu amezaliwa lini, haona. Haya mambo hayajaanza leo jamani, hata si kwa Magufuli tulikuwa tunaona. Christmas ni sherehe ya ukombozi. Nani anakombolewa? Mwanadamu. Kazi za ukombozi zipo hazipo? Watu wanaokoka hawaokoki, watu wanaponywa hawaponywi, watu wanabarikiwa hawabarikiwi. Tunalindwa na nguvu ya Mungu, hatulindwi? Tunalindwa na nini? Siku litanisaidia nini? Masiku tuachie wao, mimi naenda na mzee wa siku. Haleluya! Danieli akiwa kwenye maono anasema hivi, nikamuona mzee wa siku ameketi anahukumu miungu. Ninampenda kumwelezea mfalme wa wafalme. Jumatatu yupo, Jumanne yupo, Jumatano yupo, Ijumaa yupo. Usipopiga makelele wewe ni mshamba kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ijumaa yuko. Haleluya. Siku ambayo walimpa shetani, yani siku ambayo wakasema siku ya shetani, na yenyewe yupo. Halafu siku ya Jumapili ambayo wanasema ni ya jua. Subiri, soma maandiko, usiishi kwa maneno ya watu. Malaki sura ya 4 na mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema naye atakuja na hukumu juu ya waovu wote, hawataachiwa hata mmoja. Lakini kwenu jua la haki litawazukia, na chini ya mbawa zenu mtalukaluka kama ndege waandama wa zizini. Jua la haki likija linakufanya uimbe. Tuliza kama wane, tuliza, tuliza. Ni mseme Yesu. Yani tuliza kijana wangu, ni mseme Yesu. Yani mpaka mbinguni wa malaika kule waseme tushuke Kigoma leo. Haleluya, haleluya. Yani wakati mimi namsema hapa Yesu, wale wazee 24 kule mbinguni Wanaangusha tu, unastahili. Yaani hule mbinguni wewe si unajifanya kusinzia sinzia. Mimi nimejipa moyo, usinzie utaamka nimo. Upige makofi usipige mimi nimo. Maana ninajua ninachokifanya. Hapa namwakilisha Yesu, namwakilisha mwenye mamlaka, namwakilisha aliyekuweko, aliyepo, atakayekuja, mzee wa siku, atishaye, hajawahi kutishwa, hajawahi kutetemeshwa. Yeye anatetemesha, yeye ni wa miujiza, alizaliwa kwa miujiza, anafanya kwa miujiza. Haleluya. Yeah. Haleluya, haleluya. Nimsemeje Yesu muelewe jamani. Haiwezi tukammaliza Yesu. Mwimbaji mmoja akamuimba Yesu, akawa anamlinganisha na nyama choma. Mbinguni jamani, nyama choma. Anaangalia angalau anasema tunda fulani. Mwisho akaona akili yake hapana, yani haikolei hii chorus. Mwisho akaona alikandamize tu mwana wane la Kisukuma. Ameniona, ameniona, amen, ameniona, ameniona, amen, ameniona. Unalia asubuhi, mchana kuona, ameniona, ameniona. Ujana unakutesa, mahali hazipo, wamekuona, usikate tamaa, ameniona, amen. Hey, ameniona, hey, ameniona. Ah. Na ufupi wangu amen, na meno yangu ameniona. Ah, eh. Yeah. Yeah. Eh, namna hii ubarikiwe kamanda, uishi milele. Menio. Yani jamani, yani tubiri kidogo, tubiri kidogo. Yani Yesu alipozaliwa kwangu, kabla ya kuzaliwa Yesu walikuweko kina Mwaju, walikuweko kina Pili, walikuweko kina Fatuma, walikuweko kina Nyamisi, walinichanganya mafaili kichwani. Lakini baada ya Yesu kuingia akasema bye bye. Yeye ananitosheleza Bwana. Usiposema amina una matatizo. Haleluya. Yeye ni bebi wa ukweli. Yeye ni bebi wa ukweli. Ananibembeleza bebi, niwe nina hela sina hela, yeye ananipepelea bebi, niwe nina elimu sina elimu, yeye anasema I love you. Bwana Yesu asifiwe. Halafu na alama ya kunipenda. Unataka niseme kidogo? Siku moja nahubiri, ghafla mama mmoja akasimama akasema, haiwezekani mchungaji atembee kwa mguu, haiwezekani. Akamshawishi mume wake, akaenda dukani, wakanunua pikipiki kubwa kabisa la milioni 4,800,000, cc 250, halafu akalileta. Walipolileta mimi mwenyewe ni mfupi, nikawa linaniangusha angusha, lakini bahati nzuri haleluya, haleluya, nikawa na mimi nafika sheri kama wao. Na sasa nikaanza kuambia watoto, nimechoka pikipiki, namalizia kanisa nianze kuendesha gari langu. Na hapa niliwaambia, hapa nazungumza katika roho hiyo sehemu hiyo, nikirudi nikute magari ya washirika wa hapa. Kama kuna wanaume wanawanunulia wake zao magari, ni wanaume kama sisi. Lazima na sisi wake zetu. Unasema mke wangu, hebu nunua gari la milioni 8 5, ili anatembea kwa kiyoyozi. Kwa jina la Yesu inawezekana, inawezekana. Yasiyowezekana yawezekane, yasiyowezekana yawezekane kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema hivi, ngoja nimalize. Mtu asikuhukumu kwa miandamo ya miezi, wala kwa siku, wala kwa vyakula. Wakolosai sura ya 2, utasoma mwenyewe mstari wa 14. Hatubabaishwi na siku. Yasema waseme Jumamosi ni ya nini? Sisi Jumamosi haituhusu. Anayetuhusu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye anatenda maajabu. Bwana wa majeshi atusaidie. Anasema anawaondoa walio chini, anawaketisha na waliko. Kwa jina la Yesu aliye hai. Usiwe na nyumba, neema ya Bwana iwe juu yako. Usiwe na neema, neema ya Bwana iwe juu yako. Amezaliwa achukue dhambi za wanadamu, achukue laana za
Ukoo wako, achukue laana za mababu azisulubishe kwa jina la Yesu aliye hai.
Hujakosea kumwamini Yesu. Mwambie mwenzako hujakosea kumwamini Yesu. Hujakosea kumtolea Bwana siku ya sherehe.
Hujakosea kuja ibadani. Kwa jina la Yesu sisi tuna ibada za siku zote. Jumamosi tunamwabudu, Jumapili tunamwabudu, Jumanne tunamwabudu. Anashuka vile vile na leo atashuka vile vile kwa uwezo wa Bwana aliye hai.
Siku moja nikakutanishwa mwanamke wa baba mmoja kwa ajili ya mafanikio yake, wakamuua mke wake. Walipomuua wakaanza kutafuta na watoto. Kijana amewazidi tu kwenye ukoo, maisha yanaenda. Ghafla wakafuga kambwa ili kawe kanawapa taarifa hali ya hewa ikiharibika. Siku amekaleta, kaliinua likichwa kambwa, kakakimbia kanalia, hakakurudi.
Siku ya pili
ghafla mtoto aliyeachwa wa kwanza saa 12 akakata kamba, wanasema wa sasa. Alipokufa baba analia, ameachiwa katoto ka miezi 3. Nilikwambia jana, ukizaa salama, ukitembea salama,
wewe umesafiri na uko mzima, kwa nini usimtukuze Bwana? Wengi mmesoma, mmefika chuo kikuu, wengine wakafa, wengine hawana ajira. Wewe una ajira, muinue Bwana, muinue Bwana. Sema Bwana asante, sema Bwana asante. Wengine wamefia reba, wakaacha watoto wao. Wewe unanyonyesha watoto wako, wala sio vilema. Kwa nini usimpe Bwana heshima?
Huyu mama amekufa na wiki moja, baba anaanza kupata msoto. Wakaniletea taarifa washirika, wakaniambia baba Bahati anateswa na wachawi. Nikaenda kwake saa 2, nikakuta waganga wako cheke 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 cheke. Nilipofika nikawaangalia, nikawaambia pigeni manyanga, piga, yani ule mkwala wa Elia
na Baali mimi niliufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia fanyeni.
Naenda ndani cheke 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 cheke, amenyoka tu, cheke cheke, amenyoka tu, cheke cheke, amenyoka.
Mwisho
nikaanza kuimba wimbo.
Watu mashujaa wa imani
hawatajaki matatizo unapoanza maombi. Sio kama wewe ukianza maombi kwa jina la Yesu, toka pepo, toka pepo. Mashujaa unaanza kuyataja matendo makuu
ya Mungu. Yaani unapomtaja Mungu anajisikia anatambulika.
Mimi wakati mwingine hata washirika wamegoma, nafika nayaweka mawe. Kuna saa huwa naweka mawe nikianzisha kama kanisa, mimi naanzisha kama kanisa, Nikifika nalita hili ni hili Yohana, hili ni Peter, hili Yakobo, hili ni nani.
naweka mawe.
Nikifika nasema mpo washirika wangu waaminifu,
hongeleni, hongeleni, nyie ni makamanda, siyatabiri mawe, naita roho za watu kwa jina la Yesu aliye hai. Na sasa nasema roho ya neema na kibali iumbike kwako kwa jina la Yesu.
Wewe kuanzia Jumapili ijayo uje na kiti, sawa? Kiti cha hivi hivi, na wewe ndio utakuwa unaniandikia majina. Mchungaji, naomba huyu, yani kila mmoja alete viti, tujaze viti, tumuonyeshe Yesu kwamba Yesu sisi tunamwamini na shetani hana mamlaka.
Watu wa Kigoma hapa waje, makahaba waje kwa jina la Yesu aliye hai.
Edi mama, njoo binti yangu, njoo binti yangu. Sasa hivi imeanza na kuchoka, mnasema bado tu anahubiri wakati umechelewa kuja. Unataka nimalize? Njoo na wewe mama, njoo na wewe mama, sijui na huyo mume wako. John, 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 John. Ameniona, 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 ameniona. Njoo. Ameniona, ameniona, ameniona. Na huyo ni mgeni mwenzetu. Haya, mlete huku, mlete huku. Bwana amemuona. Ameniona, ameniona. Huyo mama na wewe baba, na wewe baba uliyesimama. Njoni, njoni wote, njoni wote. Ameniona, ameniona, ameniona.
Ameni, oh, ameni, ameniona. Ameniona. Amezaliwa Bwana. Amen. Njoo, njoo kijana, njoo, njoo. Ona, njoo na mama. Ameniona. Ameniona. Njoo, njoo. Njoo, njoo ninyi wawili. Ameni. Makofi na vigelegele. Ameniona. Ameniona. Oh, ameniona. Ameniona. Mama njoni, njoni. Ameniona. Njoni. Yaani nenda huko. Ameniona. Na wewe unayepiga. Na wewe uliyenipa hela. Yona, ameni. Ameniona. Ameniona. Ameni. Mama yangu, dada yangu. Amen. Njoo, njoo. Ameni. Amewaona. Msiondoke. Kaeni huko. Mmefika huko mnaacha upako. Yeniona. Ameni. Ameniona. Na wewe dada yangu njoo hapa. Wewe uliyesuka ukaachia za hapa. Ona, ameniona. Binti, ameniona. Ameniona, ameniona. Ameni. Ameniona, ameni. Ameniona. Oh, ameniona. Ameni. Amen. Hebu tucheze. Piga muziki vizuri. Na wewe mbona upigi bezi bwana? Amen. Ngoja. Ameniona. Ameniona. Amezaliwa Yesu. Oh, ameni. Hebu tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Mchungaji wetu msaidizi njoo na wewe baba. Haleluya. Bwana alikuonyesha. Kasimame kwa makamanda. Mama, wewe jichanganya. Nenda. Wewe simama kwa baba kwa Haleluya. Wangapi wamebarikiwa?
Unaona uumbaji wa Mungu hivi unavyoleta utukufu huku mbele. Haleluya. Hebu tumpigie Yesu makofi. Na wewe wa kuongoza sifa, njoo, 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 njoo. Yaani, halafu namuona mzee mmoja na hekima hivi, ametulia tu, hacheki sakala sakala, njoo, njoo. Baba yangu, njoo baba yangu, njoo baba yangu. Haleluya. Bwana watendee mema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwinjilisti upo? Haleluya. Jamani, Mungu awabariki sana. Mmependeza sana. Mmependeza sana. Ninawaomba msiwe mnatokelezea hivi siku za sikukuu. Na Jumapili mje mmetokeza hivi hivi. Unajua sisi kila tulicho nacho huwa kinamuinua Mungu. Tukija kanisani tumevaa vizuri, tuna kazi zetu serikalini, kazi hizo zinamuinua Mungu. Tuna elimu, elimu hiyo inamuinua Mungu. Chochote, ndoa zetu zinamuinua Mungu. I see. Mimi ninaomba hili kanisa nikirudi, sisi hapa hili ni la kwetu. Amen. Naomba tufanye leo, tuweke alama ya sadaka. Yesu umezaliwa. Haleluya. Na ndani yetu uko hai. Amen. Halafu mimi nitaomba juu yenu wote. Mimi ninaomba tupate boksi za marumaru. Hivi zile boksi zinauza shilingi ngapi moja? 35 mpaka 40. Nani fundi? Nani? Yani tununue za kuachana achana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mimi una translate na maana ndugu yetu ni amesomea mambo ya Ulaya. Sasa sisi hatunao hubiri, tuna mambo ya mbinguni tu, Ulaya hatujafika. Mungu akubariki sana baba yangu. Mungu akubariki mama yangu. Mungu akubariki sana binti yangu. Mungu akubariki. Tuchangamke tu kwenye kutoa, tunachangamka. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Kama huwezi kutoa box la shilingi 40, kama huwezi toa hata nusu yake. Tunataka hapa tu kanisa liwe la kisasa, la kimataifa. Kama mlivyo ninyi hapa. Si ndio kamanda? Si ndio kamanda? Yaani mzee kama ulivyo, yani tu hivi. Yaani humu kanisani akija mtu kutuletea shida, ukamwangalia tu wewe, ataelewa hapa. Kuna namna atailisha. Yaani wewe atailisha.
Atajua hapa anaweza akaingilia.
Tuko safi salama. Yesu ana watu wa kila aina, kabila na lugha. Haleluya.
Naomba mwimbaji mzuri, baadaye utakuwa mhubiri mzuri kupita hata mimi. Wewe unatoa
Nitatoa 25,000.
Makofi na vigelegele, mnamchua huyu. Nani aandike? Mama.
Mimi na baba tutatoa boksi 5 za
Boksi 5 za marumaru. Haya nende, tutakuombea kweli. Bwana Yesu asifiwe. Boksi 5.
Huyu jamani alikuwa afisa afya huu mkoa. Ameokoka tu, amenyenyekea kwa Mungu vizuri. Yaani ukimwangalia, yani anasema Yesu ana watu wengi. Wewe. 25,000. Nani anaandika? Baba yangu, kaka yangu.
Nitatoa mifuko miwili ya simenti.
Mifuko miwili ya simenti safi, maana inahitaji hiyo. Ndio, kamanda. Umetoka Mbeya, watu walio na vipawa vingi. Yaani Mbeya ni kama Israeli ya Tanzania.
Unaangalia CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV, we are gospel, gospel is us.